Alright, lakini pia Ibraah ni miongoni mwa wasanii sasa hivi. Umezungumza swala la Ibraah kwamba anaonewa wivu, kitu kama hicho, lakini pia Ibraah amechachuka. Ibraah amezidi kuwa moto, ostazi.
Ibraah anatisha bro.
Ibraah amezidi kuwa moto.
Ibraah anatisha. Ibraah watu wanaumia. Na bado. Hiyo inaitwa na bado.
Kama ametoroka Mirembe.
Da, aisiacha bana.
Hivi ni kweli katoroka Mirembe?
Nani huyo?
Ibraah.
Katoroka Mirembe.
Eh?
Ndio wanavyosema.
Yeye anajiita kama ametoroka Mirembe.
Ndio anataka awaonyeshe sasa adabu. Unajua mtu aliyetoka Mirembe?
Anajiita chizi.
Unajua mtu aliyetoka Mirembe, fujo atakazozifanya huko utaziona wewe mwenyewe. Ndicho Ibraah anachokifanya.
Ni kweli kwamba Ibraah amefanya makubwa zaidi huu mwaka kuliko Harmonize?
Hiyo sasa tuwaulize wao wenyewe.
Wewe hapo nimekuuliza. Wewe hiyo.
Wewe si umesema hapa sasa hivi kwamba albamu ya Marioo imefanya vizuri zaidi kwa sababu ya Harmonize?
Sawa.
Subiri nijibu. Si umesema hivyo?
So mimi namba zinaonyesha.
Wewe umenielewesha bwana kwamba bwana kweli bwana Harmonize bwana. Umeniambia hivyo. Usikatae bwana mtangazaji bwana, umeniambia hivyo bwana mtangazaji.
Ustazi mimi nimesemaje?
Umesema kweli bwana Harmonize bwana, unajua Harmonize ndio amefanya mpaka albamu ya Marioo imeenda.
Nimesema hivi kwamba inaonekana pia ukubwa wa kolabo ya Marioo pamoja na Harmonize imeonekana kama ndio
Ndio sababu ya albamu kwenda sana. So umeniambia hivyo bwana. Mimi nilikuwa sijui, wewe ndio umenifahamisha.
inaonekana. Ustazi unanichonganisha jamani.
Wewe ndio kunichonganisha mie.
Unanichonganisha. Mimi sijakuchonganisha. Wewe ni mtu karibu sana wa Konde Gang. Na hivi vitu ambavyo nakuuliza ni vya watu wa Konde Gang. Of course kama nilivyokuambia kwamba Ibraah amechachuka, kama ametoroka Mirembe kama slogan yake. Lakini pia imeonekana kwamba katika huu mwaka Ibraah amehusika katika takriban kama ngoma 10 sasa hivi na hii collab ya Meja Kunta. I mean katika ngoma 10, 3 ameimba kama solo artist, lakini zingine ameshirikishwa. Katika nyimbo ambazo ameweza kushirikishwa amefanya balaa zito. Ukiangalia katika ile Wivu, alishirikishwa na DJ Msizo, ukija
Ibraah bwana kawa moto sana kusema kweli.
Kariakoo hiyo ile ngoma yake na Dayo.
Ibraah kawa moto sana. Unajua uzuri nani uzuri aliofanya Harmonize ni kumfungulia moyo.
Mila moja kwa moja.
Moyo bwana kufanya muziki. Hakutaka kumbana kama wengine huko wanavyobanwa.
Kwa mwanzo alikuwa anambana.
No, ni Mungu tu hajapanga. Sio kama Harmonize hana tabia kumbana mtu. Umeona?
Kwa sasa hivi kafungua moyo Harmonize.
Yani alimfungulia moyo, fanya kwa mtu akishakufungulia moyo huwezi fanikiwa pale pale, unaweza kufanikiwa baada ya muda fulani. Ndio hicho kilichotokea kwa Ibraah. Kwa Harmonize hana makubwa na yule dogo, na anamtakia mazuri na huwa anamshauri vizuri na mpaka hata kumwambia imba hivi, imba hivi, imba hivi. Ni mwana Ibraah ameimba, kumbe ndio jamaa akamwambia imba hivi, imba hivi.
Kama ulivyosema kwamba Harmonize amemfungulia moyo Ibraah na huenda kama Ibraah ameweza kupokea huo moyo. By the way kwamba hakunaga yake Vanilla pamoja na Ibraah ni miongoni mwa ngoma ambayo imeweza kuteka soko. By the way ukiangalia katika namba zake streams milioni 1 kwa masaa 8. Na kitu hicho kilisababisha Vanilla kuzungumzia kwamba katika muziki wake haijawahi kutokea kupata namba hizo nyingi kwa muda mchache zaidi. Ikaonekana kwamba huenda basi nguvu ya Ibraah imepelekea hiyo kolabo kuweza kufikia katika kiwango hicho. Na ndio maana nikakuuliza swali kutokana katika kuhusika kwa Ibraah katika ngoma takriban 10 na ngoma hizo zimekuwa hit song, huenda ikawa ndio mwaka huu Ibraah amefanya makubwa zaidi kuliko Harmonize.
Sasa usiseme amefanya makubwa zaidi kuliko Harmonize, kwa sababu Ibraah akafanya kama umesema, kama akafanya ngoma 10 kwa mwaka huu zote zikafanya vizuri. Harmonize akifanya ngoma moja tunaweza kufanya vizuri miaka yote, umeona? Kwa hiyo cha muhimu tuzungumzie Ibraah kwamba Ibraah kwa sasa hivi mwaka huu kafanya vizuri na watu ambao walikuwa wamfahamu wamemfahamu Ibraah. Umenifahamu? Yaani Ibraah kafanya vizuri na kafanya vizuri. Ibraah mwanamuziki unajua. Na uzuri kwamba vile ambavyo Harmonize alivyomfungulia milango, asingefanya collab na wasanii wengine kama wengine wanavyobanwa, watu wasingeujua uwezo wa Ibraah. Wasingeujua uwezo wa Ibraah.
Ibraah.
Kwa vile Hamu alivyomfungulia milango na Ibraah akaanza kuonyesha uwezo wake katika ngoma za watu wengine, ndio watu wakawa, kumbe udogo ni noma.
Ana hatari.
Udogo ni noma. Maana Ibraah mara nyingi alikuwa akiongea sana. Akisema mimi jamaa naimba hata yule Dynamo niwezi, watu walikuwa waamini. Lakini sasa hivi watu ndio wanajua, kumbe ni kweli. Kumbe kweli.
Kwa hiyo Ibraah imba sana kuliko Dan.
Sasa Dynamo anaimba nini?
Eh?
Tuendelee mambo mengine bwana.
Okay, tuendelee pale ambapo umeishia.
Fanye?
Ulikuwa unazungumza kwa Ibraah.
Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah ni msanii mkubwa.
Ibra ni msanii mkubwa. Na ndio ipelekea ikaonekana kwamba
Na baadaye nafikiri utakuja kuona ngoma ya Marioo na Ibra.
Soon.
Sasa hivi Hamo asitumike sana kwenye amweke Ibra sasa kwenye amweke kijana yake.
Sasa hivi kwenye collab
Tunataka ngoma ya Marioo na Ibra. Na namwambia Marioo album itakayofuata amweke Ibra. Si kwa ubaya, ni kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania kama kuna vipaji, kuna watu wanaimba. Na imani akipatikana Ibra na Marioo itakuwa hatari sana.
Una imani akipatikana Ibra na Marioo ngoma moja, Nani atafunikwa hapo?
katika ngoma moja, si utafurahi.
Nani atafunikwa?
Mambo ya kufunikwa tuzungumze, tunataka ladha. Maana Ibra ana ladha yake, Marioo ana ladha yake. Kuna watu wanataka ladha ya Ibra na Marioo waone zitakavyokuwa.
Lakini ushindani si upo katika muziki? Lazima Lazima shindani.
Ushindani. Mshindi anajulikana. Kwa Ibra na Marioo anaweza wakatoka draw ama Marioo akazidiwa kidogo, kidogo, yani hatazidiwa sana. Anaweza kazidiwa kidogo. Yani Marioo na Ibra anaweza kazidiwa, yani Marioo kazidiwa kidogo.
Kuzidiwa sikuzidiwa tu ustazi.
Lakini kidogo.
Hakuna hata kidogo kubwa. Kuzidiwa kuzidiwa tu.
Kama kazidiwa kazidiwa, kwani akizidiwa Marioo atabadilika kuwa Marioo?
Kwa sisi
Atabaki kuwa na Marioo, atabaki kuwa na Paula.
Kwa sisi tupige mstari kwamba ikitokea collab ya Ibra na Marioo, kwa mujibu wa ustazi kwamba Marioo atazidiwa na Ibra.
Atazidiwa lakini kidogo.
Kuzidiwa sikuzidiwa ustazi?
Basi ndio kutoka amezidiwa.
Basi Marioo atazidiwa.
Kwani akizidiwa atabaki kuwa ni Marioo.
Afu leo usiku anaachia ngoma leo.
Sasa nyinyi mnataka ili Marioo asimshirikishe Ibra. Nyinyi mambo ya kuleta kuzidiwa mnataka Marioo asimshirikishe Ibra.
Hapana ustazi.
Marioo yeye basi sikiliza, wewe utamzidi Ibra bana, wewe mshirikishe Ibra.
Kwa umegeuza karata.
Anataka tu amshirikishe Ibra.
Au umegeuza shilingi sasa.
Mimi nataka amshirikishe Ibra.
Na usiku anaachia leo midnight. Kigongo Ibra.
Anaachia. Tunamwombea
Anafunga mwaka kibabe zaidi. Lakini pia nimemsikia Dulla Makabila amesema kwamba ana ngoma na Ibra ya Singeli. Dulla Makabila.
Pia itakuwa noma.
Kwa upande wa Singeli.
Yaani Ibra sasa hivi ni wa moto sana.
Ibra naye mtamu kwenye Singeli.
Ibra ni wa moto. Ibra ni wa moto sana.
Simu zinaita sasa hivi Konde Gang bwana. Collab na Ibra, collab na Ibra. Collab na Ibra.
Hatari.
Kumbe Ibra alikuwa anachelewa tu mwenyewe.
Ni kwa ni mipango tu inawekwa. Watu saa ama watu kwa wanamchukulia kawaida Ibra, lakini sasa hivi anawaonyesha kwamba sasa hii ngoja niwaonyeshe Ibra ni nani. Hamu alivyosema kwamba ngoja niwaonyeshe Ibra ni nani, ndio akamwambia dogo, hebu waonyeshe wewe ni nani. Ndio dogo kaenda Kariakoo. Kuonyesha yeye ni nani.